Heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamwona Mungu. Biblia inasema heri wenye moyo safi ndio watamwona Mungu. Ukiwa na moyo safi, huwezi ukaona mwenzako anateseka ukafurahia. Huwezi ukaona mwenzako ako katika matatizo wewe ukasherekea. Huwezi ukaona mwenzako ana tabu, pengine ya kifamilia, pengine ni chakula, pengine hata ni mavazi. Huwezi ukaona kuna changamoto na jirani yako wewe ukafurahia. Biblia inasema heri wenye moyo safi. Kukuwa na moyo safi ni kuona mtu ako katika matatizo umsaidie. Ni kuona mtu ako katika hali ambayo haistahili binadamu kukua, na wewe uko na uwezo wa kumsaidia. Kuwa na moyo safi wa kusaidia. Huwezi ukawa na moyo safi wakati unasengenya mwenzako, wakati unaongea mabaya kuhusu mwenzako, wakati unaongea maovu kuhusu kiongozi fulani, aidha akuwe wa kanisa, akuwe mshirika mwenzako, akuwe ndugu katika familia, akuwe jamaa yoyote ambaye unamjua ama hata humjui, lakini wewe unaongea mambo maovu kumhusu. Huo sio moyo safi. Biblia imetupa andiko la kusema kuwa heri wenye moyo safi, maana hao ndio watamwona Mungu. Kwa hivyo ukijua huna moyo safi, sisemi kuwa hutamwona Mungu, lakini Biblia inasema heri wenye moyo safi ndo watamuona Mungu. Kwa hivyo ndugu, ningeomba to practice kukuwa na moyo safi. Because watu wanasema practice make perfect. Ukikuwa na moyo safi, hiyo ndiyo njia tu moja pekee ya kumwona Mungu. Hakuna njia nyingine. Hakuna eti ukiwa na magari ndo utamwona Mungu, ama ukienda kanisani sana ndo utamwona Mungu, ama ukiingia kwa msikiti sana ndo utamwona Mungu. La, Biblia inasema heri walio na moyo safi. Heri walio na moyo safi ndio watamwona Mungu. Kwa hivyo ndugu, ningewahimiza katika dunia hii tukuwe na moyo safi ili tukaweze kumwona Mungu. Biblia imetupa hiyo amri ya kuwa heri wenye moyo safi ndio watakayomwona Mungu. Na kukuwa na moyo safi ni kupractice mambo mema, kupractice kuongea mema kuhusu mwenzako. Si unaongea kitu chenye ambacho hukijui, unafanyia kitu mwenzako chenye ambacho hukijui, kwa sababu kukuwa na moyo safi ni kuongea ama kuongea mazuri kuhusu jambo fulani, si eti kitu hukijui, wewe unaanza kusema unamwona mamake fulani ako hivi na hivi na hivi. Mamake fulani hata anatembea uchi siku hizi hana nguo. Mamake fulani ama babake fulani watoto wao hawana chakula. Hiyo si kukuwa na moyo safi, kwa sababu ni kama unasherekea. Lakini kukuwa na moyo safi ni kuwa ukiona mwenzako ako katika hali fulani yenye ambayo wewe uko hapo kama jicho la Mungu umeona, na pengine uko katika uwezo wa kusaidia hiyo hali, ingilia kati, kwa sababu Mungu ndo amekuwezesha kufanya kitendo kama kukuwa na uwezo wa kusaidia. Lakini si eti uone mtu ako katika matatizo fulani, wewe unasherekea, wewe unaongea na siku hizi unamwona mamake fulani venye yako, siku hizi unamwona ndugu fulani venye yako, siku hizi hapana. Heri walio na moyo safi ndio watakaomwona Mungu. Ndugu, dada, kijana, Msichana, mtoto, tujifunze kukuwa na moyo safi. Hiyo ndo sheria peke yake ya kumwona Mungu. Heri walio na moyo safi, ndio watakaomwona Mungu. Nashukuru kwa wakati wako. Neno lilikuwa dogo, lakini tutakuwa tukielimishana day in day out kuhusu vifungu vya Biblia. Mbarikiwe na wacha niombe. Asante Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu ninabariki watu wako ambao wana watch hii program, though imekuwa fupi, lakini Mungu naomba ukatende kazi katika maisha yao. Kama kuna yoyote ambaye asikii vizuri, kama kuna yoyote ambaye anapitia challenges, Mungu naomba ukanyoshe mkono wako ukawaponye kutokana na kila aina ya magonjwa, ukawatoe katika kila aina ya challenge, uwape mema, uwabariki wao na familia zao, uwape mazuri ya nchi, uwape mema ya nchi, uwaongoze wanapoingia na kutoka, uwape mema yako na baraka zako za uzima. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.